Mama, kwa hakika mtazamaji, ni hali ya kusikitisha, lakini mbali na hayo ni kwamba idadi ya watu walioathiriwa na ukame humu nchini imeongezeka na kufikia watu milioni 5.1 baada ya watu 800,000 kutoka maeneo kame kuongeza idadi hiyo.
Na shirika la Msalaba Mwekundu linaonya kuwa idadi hii huenda ikapanda zaidi kwa sababu ya msimu wa mvua wa Oktoba hadi Disemba kufeli.
Sheila Chelangat na taarifa hiyo.
Idadi ya walioathirika na njaa humu nchini imeongezeka kutoka watu milioni 4.4 na sasa ikifikia watu milioni 5.1 kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu. Ni hali ambayo sasa inahatarisha maisha zaidi, huku hali hiyo ikiarifiwa kusababishwa na ukosefu wa mvua kwa kipindi kirefu. Waathiriwa 846,318 walioongezeka kwenye idadi hiyo ni kutoka kaunti za Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Machakos, Homa Bay, Migori, Nakuru, Elgeyo Marakwet na Siaya.
We have a number of new counties that are traditionally not in the, don't get affected by drought. These counties including Siaya, some parts of Kisumu, some parts of Migori, some parts of Homa Bay. We have pockets there where people are now affected by drought.
Na sasa kaunti za Siaya na Homa Bay zimeongezwa kwenye orodha hiyo na kufikisha kaunti 31 zilizoathirika na ukame. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kuwa kiangazi hiki kimeathiri maeneo ambayo kwa kawaida hayashuhudii ukame.
You have more people sliding into emergency state.
Kaunti zilizoratibiwa kuwa katika hali mbaya zaidi ni pamoja na Turkana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Laikipia, Mandera, Wajir, Garissa, Tana River, Kitui na Kajiado. Huku tahadhari ya njaa ilitolewa katika kaunti za Makueni, Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Narok, Nyeri, haswa eneo la Kieni, Meru ambapo ni maeneo ya Meru Kaskazini, Tharaka Nithi, haswa eneo la Tharaka na Embu, eneo la Mbeere. Kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA, kaunti za Baringo, West Pokot na Lamu zimeathirika na ukame japo sio kwa kiwango kikubwa. Mashirika mbalimbali yanahofia athari ya ukame kwa watoto wachanga, huku juhudi zikiwekwa kuwafikia wanafunzi shuleni na haswa wale ambao wanafanya mitihani ya kitaifa.
The biggest issue of concern is children. We have children who are in school who are already missing school. We have exams coming up in these coming weeks, and these children risk missing their exams.
Huku mamlaka ya kudhibiti ukame ikitoa tahadhari kuwa mvua haitakuwa ya kuridhisha katika msimu wa Oktoba hadi Disemba, serikali kuu na serikali za kaunti ziko mbioni kuhakikisha waathiriwa wanapata chakula cha kutosha na maji.
We know the situation is going to get worse because the weatherman has indicated that these rains of October, November, December are going to be suboptimal. Already we can see where it's raining, it's not enough.
Ukame unaoshuhudiwa nchini ndio mbaya zaidi katika miongo minne, hali ambayo sasa imewaweka mamilioni ya watu kwenye hatari ya kuangamizwa na njaa, serikali na wadau wengine wakitafuta mbinu za kukabiliana na janga hili.